Kwa hizi siku tatu kuu za Pasaka ni kilele cha mwaka mzima wa liturujia. Utaona msisitizo ni kwenye Dominika tunaadhimisha ufufuko wa Bwana, lakini kila siku tuna maadhimisho ya misa, lakini hakuna siku ambayo tutaacha kuongea juu ya au mateso au kifo au ufufuko wa Bwana. Hakuna. Hakuna, isipokuwa hizi siku tatu kuu ni kilele. Kutoka hapo sasa tunaendelea. Mwaka kesho tutaingia tena kipindi cha mateso, tutafika kwenye kilele, tunaendelea mpaka kufa kwetu. Na natamani ungekuwa unaweka maisha yako kwenye mzunguko huu, mambo yangeenda vizuri. Lakini ujue ya kwamba liturujia ni maisha. Liturujia ni maisha. Huu mzunguko wa mwaka A, B na C, sasa sitaki kutoka nje sana. Huu mzunguko wa mwaka A, B na C wa kanisa unatutafakarisha juu ya maisha ya Kristo tangu mwanzo mpaka msalabani, mpaka kupaa, mpaka kuja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waamini, kanisa linatualika kutembea kwenye mzunguko huo, tuweke maisha yetu kwenye safari hiyo. Ni kama tunavyoanza safari ya njia ya msalaba, naweka safari yangu, maisha yangu kwenye njia ya msalaba hivyo. Na utaona nikihudhuria ibada yoyote kwa kufanya hivyo, ibada hiyo nitaona sio ndefu, ni fupi, natamani iendelee. Lakini usipokuwa na hayo malengo, utaona ibada imekuwa ndefu, mahubiri yamekuwa marefu. Au nasema uongo? Ndio. Usipokuwa na malengo ukaelewa kwa nini nimekuja, kwa nini nipo, kwa nini sikubaki nyumbani, kwa nini sikuenda kazini, kwa nini sikufanya biashara, kwa nini sikuenda kuuza kitu fulani. Usipokuwa na hayo malengo, ibada yako haitakuwa na maana. Ndio maana lazima kuwe na matumaini pia kwamba baada ya kuhudhuria hiyo ibada kuna kitu kinatokea. Hayo ni matumaini ya wanaoomba. Lakini pia mapendo yatawale kwenye hiyo ibada. Amina.